Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kama wewe ni mgeni, please take a one second or two uweze kupiga subscription ili tusonge mbele kwa utaratibu. Mgawanyiko kati ya Rigathi Gachagua na William Ruto utakuwa ni mgawanyiko mkubwa sana kuliko mgawanyiko ambao uliweza kutokea kati ya mwaka 2018 mpaka mwaka 2022, mgawanyiko ambao uliweza kushuhudiwa kati ya Uhuru Kenyatta na William Samoei Arap Ruto. At least ule mgawanyiko wa Uhuru Kenyatta na William Ruto waliweza kuvumiliana wakamaliza awamu ya kwanza ya uongozi ya 5 years, kisha wakaingia awamu ya pili, mahala ambapo William Ruto alikuwa sure kwamba Uhuru Kenyatta hawezi akagombea tena kiti cha urais. Yeye akaanza kujipigia kampeni. Lakini sasa kuna mgawanyiko ambao umeweza kutokea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza miaka miwili peke yake baada ya kuweza kuingia mamlakani, mahala ambapo sasa serikali ya Kenya Kwanza inasema kwamba Rigathi Gachagua hafai kukuwa deputy president, anapaswa kwenda nyumbani. And this will cost them. This gonna make President Ruto a one-term president if they continue fighting Rigathi Gachagua, because William Ruto will be seen as a betrayer. William Ruto will be seen as a liar, because kipindi cha kuingia mamlakani William Ruto alisema kwamba hataweza kumsaliti Gachagua hata liwe liwalo. William Ruto sasa hivi ameweza kumsaliti Gachagua na anaonekana kwamba yeye ni mkora. Kwa sababu gani? Ameenda kinyume na yale ambayo aliweza kuyasema kipindi cha kampeni. Gachagua baada ya kusikiliza kwamba wabunge wamemkataa, wanataka kumuondoa mamlakani, licha ya mahakama hapo jana siku ya Ijumaa kuweza kutoa uamuzi kwamba wamesimamisha mchakato wa kumuondoa Gachagua mamlakani kwa muda baada ya Mkenya mmoja kutoka upande wa Laikipia kuwasilisha kesi mahakamani. Gachagua alikuwa kaunti ya Meru, mahala ambapo ameanza kuconsult ground na kuwaelezea kwamba serikali hii inataka kumtoa mamlakani. And let me tell you, Maina, Rigathi Gachagua is not here to joke. Rigathi Gachagua, he has decided. Listen to this. I'm coming back for more details.
Mimi nauliza, si mlichagua Rais William Ruto na mimi tikiti moja? Sasa itakuwaje hutaki Gachagua unataka William Ruto? Inawezekana? Kama hutaki Gachagua, si ndio? Si iko namna hiyo? Si iko namna hiyo? Mimi nyinyi niulize nyinyi, si nilimwambia mchague William Ruto? Si mlimchagua pamoja na mimi? Kama singekuwa hapo mungemchagua? Mungemchagua? Unajua rais anadanganywa na vijana. Oh, Wameru walikupenda hata bila Gachagua angekuchagua. Ni uongo ama ni ukweli? Ni uongo ama ni ukweli? My brother President William Ruto, hao watu ya Mlima Kenya ni waungwana. Ni waungwana. Walikuchagua wewe na Rigathi Gachagua miaka ngapi? Na hapa kikwetu wanasema ukitaka ng'ombe hapa ile kamba inaifunga uta. Kama unataka mlima upende mtoto wao pia. Siko namna hiyo? Huwezi sema ati unataka watu ya mlima na hutaki kiongozi wao. You cannot have the luxury of liking one and disliking the other. Si ndio?
Meweza kusikia? Hii leo Gachagua anaonekana kwamba alikuwa na makali sana, alikuwa na mauchungu sana kwa kuweza kuzungumza maneno hayo. Unaona, Gachagua anamuonya rais, kumwambia kwamba hakutakuwa kuzuri.
Nimeweza kulinganisha kauli hii yake Rigathi Gachagua na kauli ambayo William Ruto aliweza kutoa kipindi cha kampeni akiwa kaunti ya Kiambu, akimuonya Uhuru Kenyatta kwamba asiwaue watoto wake. Mnakumbuka there was a time William Ruto alisimama kutoka kaunti ya Kiambu akalecture Uhuru Kenyatta kwamba bwana, ndugu yangu, tafadhali usiue watoto wangu. So nimeweza kulinganisha ile kauli ya William Ruto na hii kauli ambayo Gachagua ameweza kuitoa hii leo, kwa sababu Gachagua anaonekana kwamba amekuwa mkali kipindi ambapo serikali ya Bwana Ruto inataka kumng'oa mamlakani. Kuna mambo matatu ambayo nimeweza kuyaona kutoka kwa hii kanda ambayo ninaomba tuweze kuyazungumzia. Kabla ya hapo, wacha tuliweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Siasa za mwaka 2027 zimeanza mapema. Gachagua is here to consult his ground. Ameanza kuzungumza na wananchi wake kwa ground, waambie hapa na hapa, kukikaa kugumu pale nitawapea njia ya kwenda. So kuna kitu cha kwanza ambacho nimeweza kukiona kutoka kwa hii kanda yake Rigathi Gachagua. Kitu cha kwanza, Gachagua is very clear that if he goes home, he wants to make sure that the entire Kenya Kwanza government has gone home in totality. Gachagua ameona kwamba wabunge zaidi ya 300 walikuwa wametia sahihi mswada wa kumuondoa mamlakani. Akaona kwamba hawa wabunge wako serious. Kipindi ambapo aliweza kuona kwamba hawa wabunge wako serious, kitu ambacho Gachagua ameanza kufanya ni kupita ground, kuwaambia wananchi kwamba atawatetea, kuwaambia serikali ya Bwana Ruto inampiga vita licha kwamba waliweza kuchaguliwa wakiwa wawili kwenye tikiti. Kumaanisha kwamba there are those people who are going to sympathize with Gachagua and there are those people who are going to hate William Ruto because of betrayal and because of lying. And if Gachagua goes home, Gachagua wants to make sure that even William Ruto and Mount Kenya MPs has gone home together. Akina Ichung'wah, akina William Ruto. Gachagua anataka kuonyesha kwamba William Ruto is a betrayer, is a liar. Na anataka kuchora taswira kwamba wabunge wa Mlima Kenya hawataki kusikiliza kiongozi wao, wanasikiliza William Ruto. So he wants to make sure that wabunge wa Mlima Kenya wanaenda nyumbani, William Ruto na yeye anaenda nyumbani endapo ataweza kukua impeached. Kitu cha pili ambacho nimeweza kukiona kutoka kwa hii kanda, Gachagua is very clear that without him William Ruto hangepata kura kutoka upande wa Mlima Kenya. So umeweza kulisikia hilo? So ulisikia akizungumza hilo kwamba isingalikuwa ni yeye, wananchi wa Mlima Kenya wangempigia William Ruto kura. So Gachagua is trying to remind William Ruto that if you successfully impeach me, forget about the Mount Kenya votes come 2027. That is the message Rigathi Gachagua is trying to send to William Ruto. Namba 3 na ya mwisho, Gachagua ameanza kupitapita kujuana na wananchi kwenye ground. Gachagua is using the same script ambayo William Ruto aliweza kutumia kuanzia 2018 up to 2022, mahala ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa analalamika sana kwamba naibu wake hamsaidii kazi, kazi ni kutangatanga. And the same script is the same now Rigathi Gachagua is using. Anataka kupita ground akiendelea kuambia wananchi kwamba hii serikali inafanya hivi na hivi na hivi na hivi. And this is going to cost William Ruto. Gachagua is now profiling himself as a truthful man.
There was a time he said that he wants to fight for the common mwananchi. And that is the reason as to why alikuwa anawaambia wananchi, alikuwa anawaambia wabunge kusikiliza ground. The fallout between William Ruto and Rigathi Gachagua is going to be the biggest fallout other than the fallout between William Ruto and Uhuru Kenyatta. What is your take over Rigathi Gachagua's sentiments? See you in the next video. Asanteni sana.